E bana, mambo vipi? Kumbuka hii ni JR Online TV nyumbani kwanza. Mimi ni DJ Dodo Official. Niko na story na najua mambo mengi yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunaye Harmonize, tunaye Jabulani, tuna Lukamba Official, tuna story kuhusiana na Mac Voice, tuna story kuhusiana na Ibra, tuna story kuhusiana na Chidi. Na leo ndo ile siku special ya Chidi. Na tunajua kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye industry, lakini kikubwa ni kwamba tunahitaji kupeleka mziki wa kibongobongo mbele zaidi na kuhakikisha kwamba tunazidi kufanya vizuri na wasanii pia nao wanafanya vizuri. Kazi yetu as media people kuhakikisha kwamba tuna ubrandi mziki, yani flavor ya bongo isife, lakini pia tukihakikisha kwamba tunamtengeneza msanii na kumuongelea kwa namna ambavyo yeye anajiweka. E bana, kama umeweza kusikiliza vizuri kazi za Mac Voice, utakuwa umesikia toni fulani hivi ya Rayvanny ndani ya kazi zake. Lakini pia Ibra naye anakuaga na toni yake fulani hivi, lakini sometimes anaweza akaimba nyimbo ukasikia kama mbona kama Harmonize kwa mbali, mbona kama Killy kwa mbali. Tulivyoweza kumsikiliza Killy juzi tukajua mbona kama huyu Killy yuko kwa Ibra kwa mbali. Sasa kwa sababu Chidi bado hatujamsikiliza, na Chidi unique sauti yake, voice yake ina uniqueness, huwaga na voice nyembamba kama ya mtoto wa kike. Kwa hiyo hapo hatuwezi kusema kwamba atakuwa na toni zile zile za kina Ibra. Huyu atakuwa yuko unique peke yake pale Konde Music Worldwide, ambako atakuwa pia ni kama alivyo Angela pamoja na Country Wizzy. Lakini kwa upande wa Killy pamoja na Ibra pamoja na Harmonize, tunasema kazi kwao, wahakikishe tu kwamba wanajitengeneza vizuri for the future, kwa ajili ya baadaye, wahakikishe kwamba wanafanya kazi nzuri, lakini pia zile tone sasa wanazitengeneza kwa namna fulani. Huu mfumo wa Mac Voice kuwa na tone ya Rayvanny, watu wameanza kusema maybe Rayvanny anafanya kama Diamond alivyokuwa anafanya kwao, kwa sababu kuna kipindi alikuwa anawapeleka na toni yake yeye jinsi ambavyo alikuwa anahitaji. Sasa watu wameanza kuzungumza kana sema maybe naye pia anataka wasanii wawe na toni yake ili naye pia asiweze kupotea. Ni kwamba watu wasitamani kumsikiza fulani tu, lakini wawasikilize wote, kwa sababu maybe amehofia akimleta Mac Voice akawa na toni yake mwenyewe unique, anaweza akaja akamuibia fans, ile base, fan base na vitu kama vile. Lakini uhalisia na ukweli ni kwamba inabidi wajifunze kutumia tone zao wenyewe, hii itawasaidia sana katika kazi zao. Kuna ule utofauti, tunataka uniqueness. Kuna kumkinai msanii unapotumia voice moja ama tone moja na msanii ambaye tayari yeye ameshaanza kusikika tayari ana fan base miles kubwa, unajua zile, inakuwa ni mbaya kwa sababu baadaye unaweza ukapotea wewe, yeye akazidi kukaa, ama yeye akapotea ukazidi kukaa. Kwa hiyo hapo kuna mawili kati ya Mac Voice na Rayvanny, kuna mmoja anaweza akatoboa sana ama mwingine akashindwa kutoboa. Kwa Rayvanny tunasema tayari, so tunaamini kabisa kwamba vile imeweza kutengenezwa maybe ili Mac Voice azidi kukaa level fulani, asiende level fulani, ama ikute wana namna yao ambao wameamua kufanya hivyo. E bana, tumeona kwa namna ambavyo bifu la Lukamba na Jabulani linazidi kuchochewa na linazidi kupamba moto. Hatujajua intention zao na ni kwa nini wameamua kutupiana madongo live kwa kwenye Instagram page zao, ama imekuwaje. Wanasema kimeumana ya kwamba eti Lukamba ameanza kupunguzwa. Unaona, ndivyo ambavyo watu wanazungumza tu stories za chini ya carpet. Kutoka kwa Jabulani aliandika, ndugu yenu nasikia kapunguzwa, sijui atakula wapi. Sema kimeumana, akaweka vimoji vya kucheka akasema I'm proudly American boy. Sasa watu wakasema hizi story mbona kama hatujasikia tu kwa Jabulani mwenyewe, lakini ni story ambazo zipo kama ilivyokuwa kwa Kenny, ndivyo ambavyo watu wanadai pia kwa Lukamba Official kwamba anaweza kaa anafanya kazi lakini kwa mshahara ikawa kama design fulani hivi kuna makato ama amepunguza na vitu vingine kama hivyo. Ni story ambazo hazina uhalisia wala uhakika 100%, lakini as the day goes, na wewe unavyozidi kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification, tutajua uhalisia na ukweli wa mambo. E bana, Harmonize pia ameweza kumpromise DJ Sileri kuweza kumnunulia laptop yake ambayo ilikuwa imeweza kupotea, na achane kabisa na kuhangaika kuitafuta ile ambayo imeibiwa, kwa sababu itamrudisha nyuma, kwa sababu ni kifaa cha kazi anakihitaji 24 hours, aweze kukaa nacho na aweze kuendelea kufanya kazi yake. So amempromise, tunasema Harmonize mipesa, Harmonize midola sasa hivi, maana ndo jina lake hapa mjini. Tukumbuke tu tuna EP iko njiani. Leo is the special day kwa Chidi.
Kama tunavyofahamu huwaga Konde Music Worldwide kwa utungaji wanasifiwa sana. Hatujajua secret iko wapi na nani wanawatungia, lakini tutajua mengi, nani anawaandikia na kwa nini kwenye kuandika wako poa na bomba zaidi. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, bye bye.